Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Talanta Media popote pale ulipo. Sasa siku ya leo tutakuja kujadili kwa kifupi sana juu ya dhana ya usomaji wa vitabu, kwa sababu nimekutana na maswali mengi kutoka kwa baadhi ya rafiki zangu juu ya namna ambavyo nasoma vitabu, kwa sababu wanajua kwamba napenda kusoma vitabu. Lakini baadhi ya wale marafiki zangu kabisa ambao nimetoka nao kidato cha kwanza mpaka cha nne na cha tano mpaka cha sita, hao ndio zaidi wanashangaa kwamba nimewezaje kuwa mtu wa kusoma vitabu, kwa sababu wananifahamu kwamba kabla ya hapo sikuwa mtu ambaye napenda kusoma vitabu. Kwa hiyo leo nafikiri nimepata fursa nzuri ya kuwajibu katika ujumla wake. Nimeona maswali haya ambayo wao wanayo pengine na hata wewe unaweza kuwa nayo, kwamba unaweza ukawa unatamani kusoma vitabu au unasikia faida za kusoma vitabu na hivi unaona kwamba ni vyema basi walau na mimi nianze kusoma vitabu kwa sababu vina faida. Kwa hiyo leo nitakuja kuelezea mbinu ambazo nazitumia mimi ninaposoma vitabu, na inaweza yamkini isiwe mbinu ambayo kila mtu anaitumia wakati wa kusoma vitabu, lakini hii ya kwangu binafsi naona imenisaidia toka nilipoanza kusoma vitabu. Kwa hiyo historia yangu ya kusoma vitabu ikoje? Kwanza ikumbukwe mimi nilikuwa sipendi kabisa kusoma vitabu. Hilo ni jambo la kwanza, ni lazima mlikumbuke. Na mpaka nilipofika kidato cha tano nakumbuka tulianzisha redio ya shule. Tulipoanzisha redio ya shule, mimi nikawa ni mchambuzi wa masuala mbalimbali ya kisiasa, kijamii na kidiplomasia. Kwa hiyo ile ilinipa sasa fursa ya kutafuta taarifa. Kwanza ikumbuke kabla ya hapo katika maisha yangu kuanzia shule ya msingi nilikuwa napenda sana kusikiliza redio, hasa DW, na enzi hizo ilikuwa ni RTD kabla haijabadilishwa na kuwa TBC. Kwa nilikuwa napenda sana kusikiliza habari. Kwa hiyo nilikuwa mpaka darasa la tano nilikuwa nawajua marais karibu wengi wa Afrika na viongozi wale maarufu wa dunia. Kama unavyojua rais wa Marekani, utamjua rais wa Ufaransa, rais wa Urusi, rais wa China na mataifa yale makubwa makubwa nje ya Afrika nilikuwa tayari ninawafahamu hao viongozi. Kwa hiyo nilikuwa na chanzo cha taarifa kimoja ambacho kilikuwa ni redio au vyombo vya habari kwa kifupi. Kwa nilipokuwa kidato cha tano tulivyoanzisha hiyo redio ya shule, kwa hiyo kila Ijumaa ilikuwa sasa ni lazima kuwa na taarifa ya habari, na mimi nilikuwa ni mchambuzi wa masuala hayo ambayo nimeyasema ya kisiasa, kijamii, ya kidiplomasia na hali kadhalika. Kwa hiyo jambo hili lilifanya sasa nianze kutafuta njia nyingine za kusoma au kupata taarifa. Hapo ndipo nilipoanza kuwa msomaji wa vitabu taratibu sana. Kwa hiyo nilianza kusoma vitabu vidogo vidogo hivi. Kwa mfano kuna siku nilitoa elimu juu ya saikolojia, nilichambua makundi manne ya watu, kulikuwa na wanafunzi wengi sana katika ile siku. Kwa hiyo nilivyoona watu wamevutiwa na ule uchambuzi wangu, nikasema kumbe natakiwa sasa niendeleze hichi kitu cha kuwapa watu taarifa. Kumbe watu wanatamani kupata taarifa na wanafurahia kabisa ile taarifa. Usomaji wa vitabu kwangu rasmi ulianza mwaka 2017. Mwaka 2017 nilisoma karibia kila aina ya kitabu, jambo ambalo ni zuri wakati fulani na wakati fulani si zuri. Kwa hiyo nilisoma vitabu vingi sana. Nilisoma vitabu vingine siwezi kuvitaja kwa namna ambavyo vipo na kutokana na watu ambao pengine wanaweza kutazama hii video, lakini baadaye nikaona ni lazima sasa nibadilike. Sasa nilikuwa nafanyaje? Nikisikia mtu anaelezea kitabu hiki ni kizuri ambacho pengine kinahusu masuala ya hesabu, basi mimi nitaenda kuchukua kile kitabu na kukisoma. Sasa unakuta mimi katika hesabu si mpenzi sana wa hesabu. Kwa hiyo nachukua muda mrefu kusoma kile kitabu, jambo ambalo nafikiri si zuri kwa sababu unapoteza ile hamu na amsha ya kupenda kusoma kile kitabu. Sasa huwa nasomaje vitabu? Baada ya kupita huko kote mwaka 2017 nakiri kabisa nilipoteza muda kusoma vitabu ambavyo pengine vingine havikuwa vimenipa faida kubwa sana.
Na nikaona nibadilishe mtindo wa usomaji wa vitabu. Kwa hiyo nikabadilisha, kwa nikaja na mfumo au naweza nikasema nikaja na system ambayo inanisababisha mimi niendelee kusoma vitabu daima na daima. Kwa hiyo nilikuwa nafanyaje? Kwanza nimeviweka vitabu vyangu katika kategoria tano, vitabu ambavyo nasoma. Na hivi kitabu chochote kikitokea nje ya hizi kategoria huwa sikisomi. Hilo jambo la kwanza lazima ulijue. Kwa hiyo nawe unaweza ukaandaa huo utaratibu kwamba unajiwekea kategoria za vitabu ambavyo unataka uvisome. Kwa hiyo unapopata kitabu, kwa mfano tupo katika magrupu ya kusoma vitabu kwa mfano, lakini vile kuna tovuti ambazo unaweza ukapata vitabu bure, lakini kuna vitabu unaweza kununua. Kwa mfano mimi vitabu vingi nanunua Amazon, vitabu vingine vinakuwa ni vizuri huwezi kuvipata katika tovuti ambazo ni bure, lazima uvinunue. Kwa hiyo ninaponunua kitabu ni lazima walau kiingie katika kategoria hizi tano, kiingie katika moja ya hizi kategoria. Na naenda kuzitaja kategoria hizi tano, nioneshe huwa nasomaje. Kwa hiyo kategoria ya kwanza ni usokonishaji na mauzo. Tunaweza tukasema kwamba marketing and sales. Mimi napenda biashara kwa maisha, siwezi kusema kwa asili kwa sababu taaluma ya usokonishaji au marketing and sales wanasema wazungu ni learnable skills. Kwa hiyo unaweza ukajifunza. Kwa hiyo si lazima sana kukiri kwamba ni talanta, unaweza ukajifunza. Kwa hiyo mimi huwa najifunza, huwa naamini kwamba karibu kila kitu ni marketing. Hapa ninachokifanya ni marketing, yani nakushawishi unisikilize ninachokizungumza, pengine usubscribe kwenye channel yangu ya Talanta Media. Hii ni marketing. Sasa kwa mfano nimekuja hapa naanza kutukana watu, naanza kuzungumza watu vibaya, nafikiri huwezi kuendelea kutazama hii video. Kwa hiyo utaratibu ule wa kuzungumza na mtu vizuri, kwa lugha nzuri, kwa kuvutia, hii ndio tunaita marketing. Sasa marketing ni maisha popote pale, iwe unaenda kwenye usaili, unaenda interview, unachokifanya pale ni marketing. Unafanya marketing ya wewe mwenyewe, kama ni bidhaa hivi. Kwa hiyo napenda kusoma vitabu vya marketing and sales kwa sababu naamini tunapozungumzia maisha ya kitajiri, inawezekana sio wote wanapenda utajiri, mimi napenda utajiri binafsi, siwezi kujificha. Lakini tunapozungumzia kwa ujumla maisha ya mafanikio, basi ni lazima mtu uwe na uwezo wa kujiuza. Au sielewi vibaya hapa, kujiuza, to market yourself to the audience. Kwa hiyo kuna kategoria ya kwanza ni marketing and sales. Kategoria ya pili ni falsafa. Wow, napenda sana falsafa. Kwa hiyo nina vitabu vya falsafa ambavyo huwa navisoma. Sasa kwa vitabu vingi vya falsafa ambavyo hapa sina, vile ambavyo nimevinunua, viko vingine ambavyo nimevidownload, vipo katika hii namna. Huwa na download, huwa siwezi kusoma soft copy. Sio kwamba siwezi kusoma, huwa naweza kusoma, lakini huwa sivutiwi na huo utaratibu. Kwa hiyo huwa na print. Kwa hiyo nakuwa, kwa mfano hichi kitabu kinaitwa the Five Reasons to Major in Philosophy. Five Reasons to Major in Philosophy, kwamba sababu tano kwa nini upende falsafa au uishi falsafa. Nafikiri nitakuja kuelezea hapo baadaye katika ulimwengu wa falsafa, faida ya falsafa, na kuna video ambayo nimeshaituma hapo ambayo inazungumzia swala zima la hekima, lakini nishatuma video nyingine ambayo inazungumzia swala la falsafa. Kwa naomba uende Talanta Media uangalie hizo video ambazo zinahusiana na falsafa. Kwa hiyo nacho hichi na vitabu vingine viko hapa, ni vizito na nashindwa kuvipata vyote vinavyohusu falsafa. Kwa hiyo hii ni kategoria ya pili ya falsafa. Kategoria ya tatu ni maisha na mafanikio. Wow. Mimi ni mtu ambaye napenda kufanikiwa. Na rafiki zangu wengi, kila mtu anasema anatamani kufanikiwa. Kwa unataka kufanikiwa katika nini? Kila mtu ana maana tofauti ya mafanikio. Kwa hiyo mimi kwangu mafanikio pia yana dhana nyingine. Kwa hiyo huwa natafuta vile vitabu ambavyo vina maana gani ya mafanikio kwangu. Lakini katika kila mtu kuwa na dhana yake ya mafanikio. Moja ya influential speakers Jim Rohn aliwahi kusema kwamba katika maktaba yako ya nyumbani hakikisha unakuwa na vitabu hivi vitatu. Vitabu hivi vitatu. Na mimi hapa ninavyo viwili. Hicho kimoja kipo katika soft copy, nimekisave kwenye email yangu. Ni kitabu kifupi sana na kitabu maarufu sana na kitabu kizuri sana, lakini kina ugumu kidogo. Ugumu wake upo katika utekelezaji wa yale ambayo yameelezwa katika hicho kitabu. Kwa hiyo Jim Rohn anasema vitabu vitatu ambavyo lazima uwe navyo, na mimi hapa nitakuonyesha vitabu viwili ambavyo ninavyo. So kitabu cha kwanza anasema The Richest Man in Babylon, ambayo kimeandikwa na George Clason. Hichi ni kitabu kizuri na kitabu maarufu, unaweza kuwa umewahi kukisoma, lakini tafadhali sana yatekeleze yale ambayo umeyasoma. Ukisoma kitabu na usipoyatekeleza yale ambayo umeyasoma kwenye kitabu, unapoteza muda tu. Ni vema hata huo muda ukafanya mambo mengine. Kwa hiyo soma hicho kitabu, na kama umekisoma kirudie, na kama umekirudia jiulize umetekeleza kwa asilimia ngapi ya maelezo yale ya kwenye kitabu. Kile kitabu inaweza dhana moja ni ngumu sana kwangu ya kusave fedha, lakini bado najaribu kujifunza. Unapopata fedha unakuja kufikiria kusave wakati imekwisha malizika. Lakini ni kitabu kizuri. Kwa hiyo kitabu cha pili ni Biblia. Wow. Biblia ni kitabu kizuri sana. Hichi kitabu ni kizuri sana, na mimi naamini kwamba Biblia ni kitabu cha falsafa na mafundisho ya mafanikio na hekima hapa duniani. Narudia, Biblia ni kitabu cha falsafa na mafundisho ya mafanikio na hekima hapa duniani. Mimi naamini ukiyafanya vema mambo hayo hapa duniani, hayo ndiyo maandalizi ya maisha yajayo tunayoamini ya huko mbinguni. Leo sitangazi, sifundishi teolojia, lakini nimesoma vitabu vingi sana vya mafanikio, vitabu vingi, rejeo unaikuta ipo katika Biblia. Kwa unaweza kuwa wewe si unayeamini Ukristo, lakini kama unaweza ukaamua kutenganisha Ukristo na Biblia, itakusaidia sana. Biblia ni moja ya vitabu vitatu ambavyo lazima uwe navyo katika maktaba yako ya nyumbani. Kitabu cha tatu na cha mwisho anasisitiza ni Think and Grow Rich cha Napoleon Hill. Ni kitabu kizuri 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 sana. Kwa hiyo unaweza kuwa nacho na ukisoma. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kategoria ya tatu ya maisha na mafanikio. Lakini sasa mafanikio yanaweza kuwa mafanikio ya kiuchumi, mafanikio ya kifedha. Kwa mfano kuna kitabu hapa kinaitwa The Good Millionaire cha T. Harv Eker. The Good Millionaire ni kitabu kizuri. Hichi kitabu nilikimaliza siku moja, nilikuwa nakisoma, nilikuwa nasafiri, nikazima data ya simu, nikakisoma, nikakimaliza. Kitabu kingine cha T. Eker huyu kinaitwa The Secret of the Millionaire Mind. Pia hichi kitabu bado nakisoma, sijakimaliza. Kama utaona moja ya taratibu ambazo nazitumia kuandika, kusoma vitabu. Kwa mfano nimesoma hapa, kama utaona hapa nimeandika namba hii 80. Kwa nilisoma siku ya kwanza mpaka ukurasa wa 43, kama utaona hapo, hapa naonesha hapa 43. Nikasoma siku ya pili nikaishia ukurasa wa 80. Kwa hiyo nikija tena kusoma nitaenda kuanza ukurasa wa 81. Kwa hivi ndivyo ambavyo nasoma, kwa sababu kitabu kama ni kikubwa siwezi kukimaliza kwa siku moja. Na nitakwambia kwa nini huwa simalizi vitabu vikubwa kwa siku moja, kwa sababu huwa sisomi haraka haraka na taratibu zingine ambazo nazifanya. Kwa mfano, huwa naandika. Hii sehemu mtu mwingine anaweza kuona ni ngumu, huwa naandika vitabu ninapovisoma, huwa naandika summary. Unaweza kuona ni mwandiko wangu mbaya kwa sababu huwa naandika haraka haraka. Wale wanaofahamu mwandiko wangu si mwandiko wangu halisi, lakini walau inasomeka. Kwa hiyo vitabu vingi ninapovisoma vile ambavyo navipenda, Huwa nina tabia ya kuandika kwenye madaftari. Kwa hapo unakuta na madaftari makubwa kama haya, na pia nina diaries kama hizi, zote hizi naandika ufupisho wa vitabu ambavyo huwa navisoma. Na madaftari mengi, kwa mfano daftari hili nimeandika masuala ya falsafa, ukiangalia humu ndani. Kwa hiyo hii ndio tabia. Na madaftari mengine yapo pale kwenye kabati ambayo huwa naandika kile ambacho nakisoma. Kategoria ya nne ni career yangu sasa. Yaani utasoma vitu ambavyo vinahusiana na career na taaluma yako. Kwa hiyo kwa wale ambao hawajachagua career, kuna video itakuja nitaelezea career ni nini na vitu gani unazingatia unapochagua career. Mimi ninapochagua career huwa nazingatia vitu vitatu. Kwanza, career inipe furaha. Jambo la pili, career itatue matatizo ya kijamii. Na jambo la tatu, career hiyo inipe fursa ya kuwa mjasiriamali. Hivi ni vitu vitatu ambavyo mimi navizingatia. Sijui kwako unazingatia nini. Kwa hiyo ukisikia Manda amesoma kitu fulani, ujue hiyo career ina vitu hivyo vyote vitatu. Kwa mfano mimi nasomea ufamasia. Kwa hiyo nimeangalia ufamasia unanipa furaha ninapohudumia wagonjwa, pengine ninaposimamia matumizi ya madawa na mgonjwa akapona, kwangu inanipa furaha. Lakini vile vile inatatua changamoto ya kijamii. Kwa mfano watu wanaugua. Kwa hiyo ninapokuwa katika kundi la kuwahudumia wagonjwa na wakapona, nimetatua matatizo ya kijamii. Lakini vile vile pharmacy inanipa fursa ya kuwa mjasiriamali. Kwa hiyo hii iko wazi, kila mtu anajua kwamba moja ya biashara nzuri duniani ni biashara ya masuala ya afya. Kwa hiyo hivyo vitu vitatu imekidhi. Lakini hali kadhalika hata ninapozungumzia career zingine kama vile falsafa, public speaking, mazungumzo katika halaiki na kadhalika. Kwa hiyo vitabu vingine ambavyo navisoma ni vinavyohusu career yangu. Kwa mfano kuna kitabu kimoja hapa ni kikubwa, hichi kitabu ni kikubwa na nilinunua bei ghali sana. Sitoitaja kwa sasa. Hichi kitabu kinaitwa Digital Pharmaceutical Marketing Playbook. Ni moja ya vitabu vizuri sana. Nimekinunua kitabu kipo kama Biblia hivi. Sasa hichi kitabu kinazungumzia jinsi ya kufanya marketing, usokonishaji wa madawa. Kama nimesema kwamba career ya pharmacy lazima iniwezeshe kuwa mjasiriamali. Kwa hiyo nasoma ujasiriamali ukoje katika sekta hii ya madawa. Kwa hiyo kitabu kinanifaisha sana na ni kizuri kwa kweli, kizuri sana. Kwa hiyo utakuta kwa mfano hichi kitabu ninaposoma huwa licha ya kuandika pia huwa natumia hii highlight. Hii highlight huwa naitumia kuonesha sehemu ambazo pengine nimesoma au nimeishia au nataka kusisitiza. Kwa mfano hichi kitabu cha kuna sehemu kwa mfano hapa anazungumzia search engine optimization, search engine optimization in pharma industry, SEO kwenye pharma industry, unakuta nimeweka highlight. Kwa ni hoja ya msingi. Kwa nikija next time okay, hii point ni ya msingi, natakiwa nisome kwa undani zaidi. Lakini vile vile huku ndani nimetumia hiyo highlighter kuonesha sehemu mbalimbali, kwa mfano hizo hapo ambazo zinaelezea mambo ya page ya LinkedIn ya kampuni yako inatakiwa iweje na vitu kama vingi ambavyo unatakiwa uvifanye katika usokonishaji wa madawa katika kitabu hiki kinachoitwa Digital Pharma Marketing Playbook. Kwa hiyo licha kwamba wakati mwingine huwa naandika, vile vile huwa natumia highlight. Hiyo ni kategoria ya maisha yangu. Vile vile nimesema napenda mambo ya public speaking. Kwa hiyo na vitabu mbalimbali ambavyo vipo kwenye email yangu nimevihifadhi. Vile vile katika maisha ya mafanikio kuna kitabu hiki nikushakionyesha, Think and Grow Rich, lakini vile vile na kitabu kingine cha Know Your Worth, Stop Thinking, Start Doing. Ni kitabu kizuri sana hichi ambacho kimeandikwa na Thos. Kitabu kingine cha Dr. Ajit ambacho kinaitwa Think Success and Be Successful. Ni kitabu kizuri sana, nakipenda. Kwa hiyo huwa nakisoma. Vile vile kuna kitabu kizuri, wow. Napenda kitabu kimeandikwa na Brian Tracy, mmoja wa watu genius.
hapa duniani. Hichi kitabu kinazungumzia Master Your Time, Master Your Life. Muda ni moja ya vitu ambavyo mimi binafsi nashindwa sana kuvimaster. Lakini unaposoma hichi kitabu unapewa mbinu maridhawa kabisa za kuhakikisha kwamba una master muda wako. Yes, ninavyo vitabu vingi, siwezi kuvionesha vyote kwa sababu nataka ku master time. Okay, kama alivyosema Brian Tracy, siwezi kutumia muda wote nikiwa tunaonesha vitabu, haina maana. Lengo langu si kuonesha nasoma vitabu vingapi na si kuonesha kwamba mimi ni mtu wa kusoma vitabu. Nataka kueleza mbinu ambazo nazitumia katika kusoma vitabu. Aina nyingine ya tano ya vitabu ni ya teknolojia. Dunia sasa ni teknolojia. Kwa ninavyo vitabu vingi viko hapa vinavyozungumzia teknolojia, biashara na teknolojia, biashara ya madawa na teknolojia, teknolojia katika sekta ya afya inakuwaje baada ya miaka 10, 20, teknolojia itakuwa ya aina gani, mambo ya 5G, mambo ya robotics, mambo ya artificial intelligence, mambo ya machine learning, deep learning katika drug discovery, katika ugunduzi wa madawa na vitu vingi sana. Navisoma kwa sababu vipo katika karia yangu ya madawa, lakini vile vile vinaongea katika kategoria ya nini? Ya teknolojia, moja ya kategoria tano ambazo mimi vitabu vyake huwa navisoma. Yes. Kwa hiyo unaweza ukarahisisha kwa huu mtindo kwamba andaa kategoria za vitabu ambavyo unataka kuvisoma na kile kitabu ambacho kinakuja kwako basi unakiweka katika kategoria hii. Kwa mimi naweza kuwa kwenye grupu moja la WhatsApp nikatuma kitabu cha teknolojia, lakini wewe si mtu wa kusoma vitabu vya teknolojia, usikisome kwa sababu utapoteza muda na hautokimaliza. Nakumbuka mmoja rafiki yangu mmoja kwenye group moja nilikuwa naelezea faida ya kitabu hiki cha Think and Grow Rich cha Napoleon Hill. Akasema, oh, hiki kitabu unaweza kunitumia? Nikasema ya, ninacho pia katika soft copy. Baadaye akasema, oh, kitabu hiki ninacho bana, nilikuwa nacho toka mwaka jana ila sikukisoma chote, nilisoma kama robo hivi. Kwa hiyo mwaka mzima kitabu hakijaisha, kipo tu kwenye maktaba yake. Kwa hiyo unaona tatizo kwamba huyu mtu pengine havutiwi na mambo haya ambayo yameandikwa katika hichi kitabu. Kwa hiyo hutokusoma vitabu, hutomaliza, pengine utavichukia vitabu. Mfano mimi kuna kitabu kimoja mpaka leo sijakimaliza, mwaka wa tatu, kinaitwa The Language of Demons, lugha ya ushetani. Sivutiwi na kile kitabu. Kwa hiyo bado sijakimaliza, sijui kama kitamalizika. Kwa hiyo hizo ndizo mbinu ambazo nazitumia mimi katika usomaji wa vitabu. Kwa hiyo kwa kifupi sana mimi huwa nasoma vitabu kwa huo mtindo. Kwa hiyo kama ungependa nikueleweshe zaidi au kama umetamani namna ambavyo mimi nasoma vitabu, tafadhali sana like kwenye video yangu, lakini vile vile comment, kwa hivyo unaweza ukashare kwa wengine pia wakanufaika jinsi ya usomaji wa vitabu. Naomba sana usubscribe kama huja subscribe katika Talanta Media, kwa sababu sasa hivi vitabu ambavyo nimevisoma, kwa wale ambao hawapendi kusoma vitabu au pengine hawawezi kununua vitabu, wanaweza wakafanya kitu kimoja, wakawa wananifuatilia, kwa sababu nitakuwa nafanya uchambuzi wa vitabu mbalimbali kwa ufupi. Jambo la mwisho nilikuwa nasisitiza, la mwisho kabisa, la mwisho kati ya mwisho ni nyenzo zingine za kuwezesha. Sasa mimi napenda kusoma vitabu vya falsafa. Vitabu hivi vya falsafa vimeandikwa kwa lugha ya Kiingereza na ni ngumu. Vitabu vingi vimeandikwa kwa lugha ya Kiingereza ambacho ni kigumu kwa sababu vimetoka katika lugha ya Kiyunani, yani Kigiriki na Kilatini, kwa hiyo vikaja kuwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo havina uasili wa lugha ya Kiingereza. Nyenzo hiyo ni kamusi. Ninazo kamusi nyingi, ninayo kamusi ya Oxford ya Kiingereza, ni kubwa, siko nayo hapa, lakini nayo kamusi hii ya Tuki ambayo inanisaidia sana. Kwa hiyo mimi pia nasoma na kuandika. Hichi kitu kingine, siri ambayo sikutaka kukuibia, imetoka tu hapa, lakini nakuibia. Vitabu ambavyo navisoma nikishaelewa huwa naandika hiyo dhana. So vitabu vingi navisoma kwa Kiingereza, lakini ndugu zangu huko Kakonko wengine pengine hawajui Kiingereza. Ndugu zangu huko Mabeti hawajui Kiingereza. Ndugu zangu huko Namtumbo wengine hawajui Kiingereza. Kwa hiyo najaribu kuandika kwa Kiswahili. Kwanza nataka watu tuwe na desturi ya kusoma vitabu. Kwa ninapoandika kwa Kiswahili lazima Kiswahili kiwe kizuri na kieleweke. Kwa hiyo natumia kamusi.
Basi kwa kweli kufikia hapa naona ni mwisho wa mjadala wetu wa leo. Kama una maoni na ushauri usisite kuandika hapo kwenye comment. Ungelipenda ushauri nini, lakini vile vile na kama hujatazama video ya Ulimwengu wa Falsafa basi kuna linki hapa natuma chini, ingia kwenye hiyo linki na nenda moja kwa moja kaangalia Ulimwengu wa Falsafa, kwa sababu baada ya Ulimwengu wa Falsafa tumezungumzia masuala ya hekima, baada ya hekima na kuja kuzungumzia swala la maarifa. Maarifa ni nini? Kwa hiyo usikose kufuatilia mjadala mbalimbali ambayo huwa naiweka hapa hapa Talanta Media. Basi nikutakie siku njema na usomaji mwema wa vitabu. Asante sana.